E bwana, mambo vipi fans wangu wa nguvu kabisa, ni kukaribishe wewe ambaye siku zote upo pamoja na mimi kuhakikisha tu kwamba unapata update za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa kukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha tu kwamba una subscribe, lakini pia unaweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu. E bwana, moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kikihappen na watu wengi wamekuwa wakizungumzia sana ni kutokana na ile love ambayo ipo kwa Diamond Platnumz, lakini pia pamoja na Tanasha Donna Oketch. Watu wamekuwa wakizungumza vitu vingi sana kutokana na watu hawa wawili, na kila mmoja amekuwa akitaka kujua kwamba kitu gani ambacho kipo nje ya pazia ama ndani ya pazia, kwamba hivi Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch vile ambavyo wamekuwa wakifungiana vioo mpaka siku the birthday, hivi ni kweli ni katika social media tu au katika DM na inbox zao wamekuwa wakitafutana? So kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kipo katika akili za watu wengi, na watu wengi wamekuwa hawaelewi kabisa kwamba kitu gani ambacho kimekuwa kikiendelea baina ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch. Kuna watu wanaosema kwamba Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakiwasiliana sana, na kama kuna mtu yoyote ambaye amekuwa akiamini kabisa kwamba mapenzi ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch yangeweza kufikia tamati kirahisi, basi kitu hicho hapo angeweza kukiondoa tu katika tathmini yake au katika kichwa chake, kwa sababu the way ambavyo kila mmoja amekuwa akiamini sivyo hivyo ambavyo yeye angeweza kuamini, bali kila mmoja lazima aelewe tu kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wako very very smart, lakini pia amekuwa akijua kila kitu ambacho amekuwa akikifanya kwamba yeye amekuwa akifanya kitu gani. So Diamond Platnumz lazima apewe respect, lakini pia lazima ujue tu kwamba ni mtu wa aina gani. Diamond Platnumz amekuwa akifanya vitu vingi sana tofauti tofauti, kwa sababu yeye kama yeye amekuwa akituhakikishia tu kwamba yeye anakuwa mmoja kati ya watu ambao ni bora, lakini pia mmoja kati ya watu ambao amekuwa akifanya kazi kwa bidii sana bila kujali nani anasema nini wala nani anataka nini. So bwana Diamond na Tanasha Donna Oketch ni kama vile hawawezi kuseparate tena, bali mapenzi yangeendelea kunoga day after day, kwa sababu the way ambavyo kila siku wamekuwa wakizungumziwa, ama tunaweza kusema kwamba the way ambavyo wamekuwa wakibehave ni kama vile kuna contradiction, lakini at the end of the day tunaona kabisa kwamba there is no any contradiction between them, bali ni kama vile contradiction ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch imekuwa ikiwekwa na watu na wala si kingine, bali at the end of the day kila mmoja anaona kabisa kwamba Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch ni moja kati ya watu ambao wataendelea kupendana, lakini pia watu ambao wamekuwa wakiona kabisa kwamba wao ni tofauti au wao wana kitu gani, basi wao wangeweza kukumbuka tu siku moja, kwa sababu the way ambavyo unaweza kuona vile ambavyo wao wamekuwa wakifanya, unaweza kuona kabisa ni kitu tofauti sana, lakini pia kila kitu ambacho kimekuwa kipo kwa upande wao kimekuwa very very different, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikiwafanya wao waonekane ni bora, lakini pia waonekane ni mahiri kwa kila kitu. So lazima utambue tu kwamba Diamond Platnumz yeye ni moja kati ya watu ambao wanachukuliwa as kama hawezi kukaa na mtu na akaweza kutulia, lakini kila kitu kinaonekana wazi kabisa kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao kuna kitu ambacho anakuwa anakitafuta kwa mdada fulani ili aweze kuwa naye na ili aweze